Kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka.
Tena nitamkemea mazao ya mikono yenu.
Ninaomba Mungu wa mbinguni, kila aliyenyosha mkono wake kwa chochote hiki anachokitoa, Yesu mwana wa Mungu kamkumbuke. Kumbuka haja ya mioyo yao, matamanio yao. Mungu, kupitia jambo hili na kupitia sadaka hii, hata wasipungukiwe na mwisho wa mwaka huu watakuwa watu ambao nyumbani mwao vyakula vitakuwepo. Bwana, hawatapungukiwa. Fedha itakuwepo nyumbani mwao, itakidhi hitaji la kupitiliza. Watakaotaka kusafiri hawatapungukiwa, maanake fedha itakuwepo ya kusafiri kwenda kutembelea jamaa zao. Kwa nini? Wamechukua hatua ya imani leo kumtembelea nabii. Na Baba wa mbinguni, yale yote ambayo nabii wetu wa kanisa hili anayafanya yakawe sehemu yetu. Kwa utukufu wa jina lako kajitukuze sasa kwa sadaka hii, ni katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haya, naomba waimbaji, alafu tutapita.
Mshukuru
Kanisa la Mungu tusimame. Ni jambo jema tunakwenda kufanya. Tutakwenda kufanya maombi juu ya watumishi wa Mungu hawa, na ninaomba mic apewe mama askofu wetu kutoka Mwanza, na wazee wa kanisa wote naomba mje hapa mbele.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa kweli sina lugha nzuri ya kusema ila kusema Mungu awabariki. Nikianza kueleza mambo mengi ambayo mmeyafanya mwaka mzima, vitu vingi mmefanya, kwa sababu mmeitegemeza huduma hii kwa mikutano, kwa semina, kwa mambo mengi. Mmeibeba huduma yangu kwa maombi. Watu binafsi mmekuwa mkitegemeza kuzunguka huko na huko, mmekuwa mkitoa mali zenu na fedha zenu. Kwa kweli sina lugha nzuri ya kusema ila natamka katika madhabahu hii tu, kuanzia tarehe ya leo kutakuwa na miujiza mikubwa inaambatana na nyinyi. Mungu anaenda kuwainua kwa viwango vikubwa vya ajabu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaachilia baraka. Wasio na kazi wapate kazi, wasioolewa waolewe, wasiooa waoe, wasio na mitaji ya biashara mpate.